Oh jamani, maisha gani haya jamani? Kila siku shida tele. Mme gani huyu? Hakika nampa talaka, hanifai. Oh. Ulevi na neno havikai pamoja baba, nimempa talaka ibilisi huyo. Mme wa zamani kanishinda duniani, tampa talaka ibilisi mimi. Mme wa zamani kanishinda mimi baba, ntampa talaka ibilisi mie. Ntampa talaka ibilisi mie. Ntampa talaka ibilisi mie. Oh, I say, oh, asante Yesu. Rudie Mungu anawaita wanadamu, ungempa talaka ibilisi huyo. Mrudie Yesu duniani we mama, ungempa talaka ibilisi wewe, ungempa talaka ibilisi mama. Rudisha moyo wako kwa Yesu Baba. Hey, oh, oh, oh. Ase, yule mwanaume wa zamani kanishinda, mambo yake ni ya hovyo hovyo tu. Kila siku asubuhi na mchana niko kilabuni na hangaika na ulevi. Nilikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Mavazi yalikuwa ni ya ovyo ovyo tu ndugu zangu. Ndipo nikasikia sauti ya mwanaume wa sasa ambaye sasa amenivisha, natembea nina heshima. Jina lake ni Bwana Yesu. Haleluya! Hebu shangilia, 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 nimempata mwanaume mwingine. Asante Yesu. Bwana Yesu Baba,
Nimempata mwanaume mwingine, nimempata mwanaume mwingine, nimempata Bwana Yesu mimi, nimempata mwanaume Bwana Yesu.
nimempata, nimempata mie mama, ya. Nimempata Bwana wangu. Tunatesa ndani ya Yesu. I say, maisha ndani ya Yesu ni raha tele ndugu yangu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, nakupenda Yesu. Oh, asante Yesu. Wewe niwe Bwana wangu. Baba, nakupenda Yesu. Yesu, nakupenda Bwana. Umenitendea makubwa. Oh, asante Yesu. Oh, asante Baba. Baba.
Oh, ndugu zangu, Biblia haijakosea inaposema msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Sikiliza kisa cha ndoa ya mlevi. Baba mmoja na mkewe walienda kilabuni. Huko walianza kunywa komoni na kangala. Oh, maskini! Kumbe komoni ikawakomoa akili na kangala ikawa kangarua macho, wakawa vipofu. Ndipo panapo usiku pale pale kilabuni, baadaye kidogo mkewe akaenda uani kujisaidia. Maskini mme naye bila kujua mkewe kaenda huko, naye kafuata nyuma. Kwa kuwa macho yalikuwa vipofu, yule mwanamume akaanza kumtongoza yule mama akidhani ni kimada, kumbe ni mkewe. Wakapatana, wakaenda wakajificha katika chumba cha ndani. Maskini akili zilipopambazuka asubuhi, kumbe wakajitambua ya kwamba ni mke na mme walikuwa wamefichama. Mme Anza kumuuliza, we mama fulani, ndio nini manake sasa? Mke naye kaanza kumuuliza, we baba fulani, ndio nini hiyo? Siri kafichuka, ikajulikana kwamba kumbe wanandoa wale sio waaminifu. Nami nataka nikwambie mchungaji, wewe unaelewa pombe, elewa ya kwamba shetani amenyang'anya akili yako, hauna kitu katika ufalme wa mbinguni na kundi unaloliongoza linapotea. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba Yesu anaposema njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, pombe pia ni mizigo ya dhambi. Mpe Bwana maisha yako, atakusafisha, utakuwa kiumbe hai. Haleluya! Ulevi na neno havikai pamoja baba, ungempa talaka ibilisi huyo. Sigara na uchawi ni kazi za shetani baba, ungempa talaka ibilisi huyo. Ungempa talaka ibilisi baba, oh. Ungempa talaka ibilisi huyo. Oh, oh. Ungempa talaka ibilisi, ungempa talaka baba, ungemwambia nenda zako baba, ungempa talaka ibilisi, meni mama
Ungempa talaka ibilisi baba, ungempa talaka ibilisi oh.
I say, nataka nikwambie ndugu yangu, mwambie shetani bye bye na mambo yako yote. Mwambie ulevi ni kazi za ushirikina, ni kazi za shetani. Mwite Bwana Yesu akuongoze katika maisha yako. Mwambie shetani bye bye na sanamu zako, maana sanamu ni midori ya wazungu. Toka shetani kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, watu wamsujudie Yesu. Mwambie shetani, sanamu ni kazi zako, toka kwa jina la Yesu. Nahitaji kumsujudia Mungu aliye hai. Oh, asante Bwana Yesu, maana umenifungua na mjua Yesu peke yake ndiye Bwana anastahili kusujudiwa. Asante Yesu. Biblia inasema mwamini Bwana Yesu utaokolewa na nyumba yako yote. Jaza Roho Mtakatifu awe ndani ya moyo wako ndugu yangu. Oh, nakushukuru Mungu kwa maana wewe umetujalia neema tusiyostahili. Nilikuwa stahili Bwana, tazama leo nastahili na kutukuza kwa sababu wewe ni Mungu, umeniumba mimi ni kazi ya mikono yako. Oh, haleluya.